Shida ni ile roho iko pale kwenu, inahitaji ikang'olewe, inahitaji ikakuwe uprooted. Maana hata nikikuombea wanaume atakuja na baada ya wiki 2 ataondoka tena.
Unasema kalia una makasiriko na mahali wale nyamazisha. Hiyo nitakutafsiria siku ingine, usiseme nimetusiana kwa madhabahu.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kama unapata yale madhabahu anilezi kuondolewe, maana ni mashetani majini ndiyo inaibaka pesa maimulimo ya pesa. Na huyo sio wa kwanza, nimedili na wewe, ni kwengine naenda kwa site wapi, dili kisizi mingi, unapata mtu anauza anafanya nini, baadaye akipata cheki 200 haiko, imeenda 500 haiko, inamaanisha katika ukuta ule aliyokuwa amejenga uliangushwa na adui, na adui akaingia. Na ndio ninakwambia kazi yangu kwanza nilipambane na adui, nilipigane na adui, ndiyo maisha yako ikanyooke tena.
Kama communicate.
Dunia hii kama hazitakukamatia adui, hata ukiuluka na ndege, ukienda na ndege utaenda, lakini ambo na andi na wale wengine watakurudisha ushago na wabwangwe maikutunga wikeli yani gari yale ni ukibebwa na ile gari ilikuwa inaitwa Akamba.
Unajua nyinyi mlizaliwa jana, kuna gari za Mombasa zilikuwa zinaitwa Akamba. Yeah. Bwana asifiwe sana. Ninyi ni watoto wa jana.
Ilikuwa zinaitwa Akamba, zilikuwa zinabeba kule kutoka Mombasa juu, unakuja ukiwa umelala, unaamuka, unapata sasa utabebwa kule kama hutakuwa akili, maana wanakuongelesha, wanachukua mchanga yako, wanakusama, wanakurudisha kule nyumbani na wanakurudisha ukiwa kwa jeneza. Na ndio ninataka tutumie mamlaka, tutumie neema, tutumie uwezo tuliopewa kabla wakuangushe, tuangushe.
Amos ulituambia inaitwa hiyo prayer. Defending
and offensive prayer. Hiyo ni ya kuendea kabla hawajatukujia. Tunawaendea sisi, tunapambana na wao na tunawaweka chini kabla ya kuangusha maukuta.
Am I communicating to somebody?
Sasa namba wani leo kile tumekuja kama kanisa, tumekuja tusimamishe maukuta,
maana iliharibiwa, ilianguka.
Kununua uwanja ile tumekuja kununua leo, hiyo ni kusimamisha maukuta, maana already tayari maukuta imeshaangushwa, maukuta imeshaharibiwa. Na unaona ukiangalia verse 3 pale utaona Tobias na utaona Sanbalati vile wanashikana mikono wakiwa kinyume, wakikuja kama kajuri lina. Ninataka nikukamatie kila Tobias, nikukamatie kila Sanbalati. Amekuwa akiingilia maisha yako, amekuwa akiingilia nyumba yako, amekuwa akiangusha maukuta yako. Nihakikishe nimekukamata mahali, ndio tusimamishe maukuta tena. Bwana, nikikusimamishia maukuta na bado wamekukimbiza, bado wamekarama kandole ilina, unapanga zake nafanya kazi ya bure.
Bwana asifiwe sana.
Hiyo kapaka toshitwa lahali kama kima mashitwa la liandikwa makeni ya kagama shitwa halia ya kwamba Bwana atupe neema, Bwana atupe revelation ya kuweka foundation.
Foundation ni misingi. Kama misingi itaharibiwa, wenye haki watakwenda wapi?
If foundation are being destroyed, then where does the righteous one go? Na ndio mimi ninawaambiaga tujenge kile tunajenga kwa misingi ya maombi. Ndio ninaambiaga watu mimi hii huduma Bwana aliyoweka ndani yangu ni huduma tumeijenga kwa misingi ya maombi, tumeijenga kwa prayers. Ndio maana unaonaga inatoka
inaeka kuweka ni kukaa hivi, inaeka,
lakini bado inasimama tena, haitingiki. Maana ni huduma tuliyoanzisha kwa misingi ya maombi, bali uliweka prayers ukianzisha ministry. Maana nakumbuka nilipokaremagakonga makazari ya kule, niliendaka siku 20 na Bwana, niendelee nisiendelee? Akaniambia, mtume, nimekuita, nimekutuma, nitakwenda mbele yako. Wakati mambo yamekuwa magumu, nitatumana, watu watasimama nawe na kazi itasonga. Na ndio ninakuombea kila kitu utakachoanzisha, anzisha skola kwa misingi ya maombi. Sio mazuri, sikuanza mimi sina kanai prophesy, sikuanza na mimi kwa sauti. Kwanza niliendaka nikapiga magoti, nikaomba Bwana, nikamuuliza kama Daudi nifuate ama nisifuate.
Bwana asifiwe sana.
Sasa kama sitalikuwa na hiyo revelation
Yalo kwa msichana kakule itimazo, tumeita itimazo.
Nikaambia shikilia simu hapo tuombe katika jina la Yesu, mzee arudi alee mtoto, atalea saa ngapi? Na ile misingi bado hatujaingoa yale madhabahu,
Hatujaingoa. Bwana asifiwe sana.
Unadhania epilepsy haitaendelea na kumagonga na pesa haita.
Nyinyi mnaonaga vitu vingine ni kama sinema tukihubiri. Kaliniambia pesa baba anafanya vizuri. Na kaka niambia mimi sitakudanganya, tumeenda kwa waombaji. Kaambia mimi si mwombaji. Mboi, ndiye mboi. Mimi ni mtume.
Bwana asifiwe sana. Ninahitaji kuja niangalie, nifanye Google, nijue leo, nione ni nini kinakula ile familia, nijue namba wani ni kwa nini watoto wote
wanaangukanga. Kuna kengine hapa tuliombea kapale kwa walisema tu ni wa kwa Pastor Sami, si ndio? Walikuwa yeye pale
pale tulikaombea hapa Ijumaa.
siku gani?
Nikamjamzito
najua makasisa wale mahala ya ile kana kulumana. Kakauliza, yani kamsichana karembo kazuri.
Hata ukiulizwa yani kana kulumana. Na mimi nikakaambia naye ule anaye akatembea hivyo amekuwa na kulumana
mara 7 kwa siku. Ama mtakai hiyo maombi. Hawa watakaji awoza unaomba urudishie, si wote kapone. Kwa nini urudishie aliye katembea hivyo? Si ni vizuri hata yeye anawe.
Bwana asifiwe sana. Ajue mahali kanapitia.
Hata kule Itibanzo nikienda nitaenda kama vile hata na magari Itibanzo. Mambo hizi. Niliambiwa unafika kama uongo. Wewe njia inaishia hapo kama uongo, unaingia muganga. Muganga, muganga, muganga. Sasa huko utakuwa unaenda kupambana na waganga wa huko.
Sema amen. Na ni lazima twende tupambane na wao, maana wewe tu umefanyiwa familia,
wewe kulia mwitu we. Ciana itatu ciagwete ukulu bana ukulu bana kubaluka kaka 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 kaka.
Mzee akwata meza
aikia siivye muhuko zinaenda. Wewe zinaenda wapi kama sio mashetani? Alafu anasema kila msichana wote akijifungua akizaa, yaani unatongozwa vizuri, unazalishwa vizuri, na baadaye maiko ya taikwese. Sasa alikuwa hata kabla kuja, si uniombee huyu akuja alee mtoto, mbona amekimbia? Na mwaliki kuboya. Bwana asifiwe sana.
Ni misingi tunahitaji kuangalia vile tutakatunza mwaka moja. So leo
tumekuja kujenga misingi, foundation ambazo hata maadui, hata Sanbalati washikane na kikosi chote, hawataangusha ile misingi. We need to rebuild foundations.
Na hiyo leo nimekuja tujenge misingi. Bwana asifiwe sana. Tujengee Mungu madhabahu, tumwambie tumepossess uwanja, tumwambie tumekaramakadore lilina, maana tukiwa kama tumeanza, kuna mashetani kuyapiga ni sio rahisi.
Tutaona hapa tutapita kwa jina la Yesu, chomoka, toweka.
Lakini bado iko hapa kwa anga inakumulika, inakwambia wewe,
tunaona unakaa kama Sparta, yaani tunaona watawimu ukilino huku kila.
Bwana asifiwe sana. Lakini utakapoipiga, utakapoishika, neema na wema wa Bwana utakwenda kutosha. Leo ninakuombea maukuta yote yale yalikuwa yameanguka, leo tushikane mikono na tuombe yale maombi. Ninakwambiaga inaitangwa prayer of agreement. Tuagree ya kwamba misingi yote iliyoanguka
leo tunaianzisha tena foundation iliyo Kagamakazina, hakuna mtu anakuwa na uwezo wa kuangusha tena.
na tuseme Inasemaje andiko?
Wakaniambia,
Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa.
Umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia,
Nikaketi nikalia,
nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga.
Kisha nikafunga. Na hiyo ndio Nokutuambia, anasema vitu vingine haviwezi vikaondoka pasipo maombi ya kufunga na kuomba. Lakini anaanza ngondo maendete kuyana achima isaku fast. Bwana asifiwe sana. Ai, yanapata aiye mtungu wako sele already mambo Yesu ya sema sio mimi. Jina la Yesu lipewe sifa. Nani aliwahi fast siku 7 bila kukula? Ile ya kweli. Acha sasa ile ya nimekula kadogo, ile ya kweli. Matuko maonza hata Monday na Friday hata hapo Yesu. Ile kukunywa ona wai wakati hata mo hebu ni sure hivi. Fanya hivi. Ai, hiyo na mtoto. Eh, huyo nimepata tano. Ukalia kakagusa kalula wale wanawecha ulikia Mungu sisi. Eh, kapigieni makofi. Hakuna mwingine hatuko hata tano. Okubiki kukichoka utawe. Agizia nizia kwa ziendele kwa. Tiko kwa ya lakini. Anasema mapepo zingine walitumwa. Watu wangapi? Oh, saba. Bwana asifiwe sana. Sasa ninakupea neema ya kwenda 21 na mimi nianze 42. Sema amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Aliendaka wakang'oa mashetani mimi kwa sauti chomoka. Eh, ingine nikamwambia Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, Apostle Edwin tunamuelewa, wewe ndio nani? Bwana asifiwe sana.